Tunayo taarifa kuhusiana na mchezaji ambaye atajiunga na Simba hivi karibuni, Neo Maema, nyota wa kimataifa wa Afrika Kusini huyu ambaye hapo kesho atakuwa uwanjani kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yake katika michuano ya kombe la CHAN. Ukumbuke wao wapo kule nchini Uganda katika michezo yao, na hapo kesho watatupa karata yao kwa ajili ya kuanza harakati za kupambania ama kuwania taji hilo ambalo mpaka hivi sasa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwenye kundi lake bado inaendelea kupepea kileleni. Bana Agnes, mambo yanakwendaje lakini?
Yeah, fresh.
Naona unaifuatilia Simba Day kwa ukaribu zaidi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakisubiri kwa hamu kwenye Simba Day ya mwaka huu 2025?
Vipo vingi sana na ukiangalia Simba ni timu ambayo imemaliza nafasi ya pili, kwa hiyo mashabiki wana hamu ya kuona wachezaji walioletwa watakuwa ni wa aina gani. Yeah.
Okay. Baada ya msimu uliopita kufanya balaa katika Simba Day, tukaona pia utambulisho wa wachezaji ukifana kweli kweli, bila kusahau Ahmed Ally, yeye aliingia na Wamasai pale.
Yeah.
Akasema ndugu zake wale.
Yeah.
Kwa hiyo unatarajia pia kitu kingine cha tofauti kutoka kwa Ahmed Ally siku hiyo.
Lazima ni semaji ambaye ana mipango, yaani kama kuna baadhi ya wasemaji wanatakiwa wapewe sifa yake, Ahmed Ally anatakiwa apewe sifa yake. Na ukiangalia ni msemaji ambaye amekosa vikombe ndani ya misimu minne, lakini bado anapambana, kasi yake bado iko pale pale.
Apewe maua yake.
Je, angekuwa anapata hivyo vikombe na anashinda baadhi ya mechi ingekuwaje?
Anasema msimu ujao wanakusanya makombe kwa usajili ambao unaendelea ndani ya Simba Sports.
Yeah. Yeah.
Bila shaka.
Yeah.
Sawa sawa. Tunayo taarifa pia kuhusiana na Clement Mzize, nyota wa kimataifa wa Tanzania huyu ambaye ameendelea kufanya vyema katika soka la Tanzania, na hapo jana tulimshuhudia akicheza vizuri katika mchezo dhidi ya Mauritania akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Yeye pia kuna ofa ambayo imewekwa mezani na ofa yake ni nono kweli kweli. Tutawajuza hapa kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa usajili. Ana Mshana anasema vipi Khadime Diaw anakuja vipi Khadime Diaw kuja Simba? Taarifa yake tunayo hapa, tutakujuzeni. Lakini Aden John anasema vipi kaka, Neo Maema ni mnyama kweli? Huyu ni mtu wa pili anauliza kuhusiana na Neo Maema. Bana, kwanza tuanze na taarifa zake Neo Maema.
Yeah.
Waeleze watazamaji wa Bwigane TV wamfahamu kwanza Neo Maema ni nani, ni mchezaji ambaye yuko wapi, kwa sababu watu wanamtaka na unasikia wanasimba wengi wanamtaja Neo Maema. Wengi tunafahamu kwamba ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns ambaye anatajwa kwamba anahusishwa na Simba Sports. Hebu tuambie Neo Maema ni mchezaji wa aina gani kwanza? Anacheza position gani? Na kama akija Simba, Simba itanufaika na nini kutoka kwake?
Yeah, Neo Maema ni kiungo central midfield, kiungo mshambuliaji.
Okay.
Anacheza namba 10. Kwao ni mchezaji ambaye ataenda akisajiliwa upande wa Simba Sports Club, ataenda kukava nafasi, atakuwa anashirikiana pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye tunamuona anagusa namba 10.
Yes.
Ni mchezaji aliyekosa usaidizi muda mrefu namba 10 pale alikuwa akikosekana Jean Charles Ahoua, hamna namba ya kuiweka, alikuwa na uhakika wa kumletea kocha Fadlu matokeo. Kwa hiyo tunategemea kuona Neo Maema ataenda kuonyesha kitu bora kulingana na klabu aliyotoka kuwa ni klabu kubwa na ni mchezaji ambaye anajiendeleza na yeye ana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa katika klabu ya Simba Sports Club.
Yes. Kwa hiyo anacheza namba 10.
Yeah.
Namba ile ile ya Jean Charles Ahoua ambaye amehusika kwenye mabao 25 msimu uliopita kwenye ligi. Anaongezeka mtu mwingine
Yeah, na ana uwezo wa kutokea pembeni namba 11 na yenyewe anagusa.
namba 11.
Yeah.
Na nasikia anatumia mguu wa kushoto pia.
Yeah.
Okay. Labda kwa upande wa yeye ametoka Mamelodi Sundowns. Tunaona Mamelodi Sundowns ni timu ambayo ina scout bora sana.
Yes.
Ni timu ambayo huwa haiokoti wachezaji au tunasema kwamba haisajili sajili tu ili mradi mchezaji. Kwa maana hiyo ni mchezaji wa daraja la juu sana.
Yeah. Tunategemea kuona makubwa kutoka kwake. Yeah.
Makubwa kutoka kwake. Sawa sawa. Andika maoni yako hapo. Sports Lady anakuambia kwamba tarajieni makubwa kutoka kwa Neo Maema. Bwana, taarifa zilizopo kuhusiana na Neo Maema ni kwamba jana niliona taarifa kupitia wakala wake, alizungumza akasema kwamba walikuwa wana ofa nyingi sana za timu za pale pale nchini Afrika Kusini.
Yeah.
Kulikuwa kuna ofa zile za timu ambazo zilikuwa zinahitaji kumsajili jumla kutoka Mamelodi Sundowns, kwa maana pale kuna timu ambazo zina msuli wa fedha.
Yes.
Timu zilikuwa zinahitaji kumsajili jumla kutokea Mamelodi Sundowns. Lakini pia kuna timu nyingine ambazo zilikuwa zinatoa ofa kubwa zaidi kwa upande wa mshahara pamoja na signing fee kwa upande wa mchezaji, lakini wakala wake akasema kwamba wao wameichagua Simba Sports ambayo inamchukua kwa mkopo, kwa sababu wameona kwamba kwanza Simba ni timu ambayo inapambania makombe kwenye ligi yake, kwa maana ligi kuu ya NBC, lakini pia Simba ni timu ambayo ina compete kwa ajili ya michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League msimu ujao. Na akasema pia wamechagua Simba kwa maana wana uhakika wa nafasi. Kwa maana yeye akija kwenye kikosi cha Simba atakuwa ni regular starter, sio mchezaji ambaye anakuja kukaa benchi. Hiyo ilikuwa hivyo kwa upande wa jana, ambapo meneja wake ama wakala wake alifunguka na akasema kwamba ni kweli wamepokea ofa kutoka Simba, ofa ya mkopo, na walipokea pia ofa kutoka sehemu nyingine, timu nyingine pale pale Afrika Kusini, lakini wamechagua kuja Simba kwa ajili ya kufanya kazi kwa sababu ya hizo, kwa sababu ya hayo mambo matatu ambayo nimekutajia.
Na unaona kwenye hayo mambo matatu aliyoyaweka, ni mchezaji ambaye amejiweka kwanza yeye mbele.
Yes.
Hajataka kwenda kwenye vilabu vingine vikubwa, alikuwa na uwezekano wa kukosa nafasi, lakini amejiaminisha kuwa akija Simba Sports Club ana uwezekano mkubwa wa kupata nafasi.
Yes.
Na kwa wachezaji wengine wanatakiwa walione hilo, kwa sababu wachezaji wengine wakigangania kwenda kwenye vilabu vikubwa ndio unakuta wanafika wanakalishwa benchi na wanazidi kudidimizwa kushuka chini.
Yes.
Lakini yeye amechagua Simba Sports Club kwa kuwa anaamini anaweza kupata nafasi.
Na unadhani kwamba yeye kwa sababu Fadlu anamfahamu, kwa maana alishawahi kufundisha pale kwenye ligi ya Afrika Kusini na amemuona pia yeye pamoja na beki ambaye ameshatambulishwa Rushine De Reuck, wote walikuwepo pale kwenye ligi ya Afrika Kusini. Unadhani kwamba kutakuwa kuna wepesi wa yeye kuweza kupenya kikosini kwa sababu ya uwepo wa Fadlu, au uwezo wake ndio ambao utamfanya apenye kwenye kikosi?
Uwezo wake ndio utamfanya apenye kwenye kikosi, kwa sababu hata ile nafasi anaenda kucheza anamkuta Jean Charles Ahoua ambaye ameshajenga uaminifu wake, na alikuwa mwanzo wa msimu alikuwa na kocha Fadlu Davids.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo tunategemea kuona kitu atakachokionyesha ndio kitakachomfanya kocha Fadlu amweke katika hiyo nafasi.
Okay, kwa maana nafasi yani hagawiwi tu mtu kwamba wewe bwana tunafahamiana, tumetoka Afrika Kusini wote, kwamba wewe utacheza pale. Kwa hiyo ni jitihada zake.
Jitihada zake ndo zitamfanya aingie katika kikosi.
Na kwa uwezo wake unaamini anaweza kumtoa kwenye nafasi Jean Charles Ahoua, kwa namna ambavyo unamfahamu Neo Maema na Jean Charles Ahoua, kwa namna ambavyo unaona?
Kuja kuingia kwenye kikosi cha Fadlu haitakuwa haraka sana.
Haitakuwa haraka. Kwa hiyo ana kazi ya kufanya pia.
Ana kazi kubwa ya kufanya.
Okay. Kabla ya kuingia kikosini moja kwa moja. Sawa sawa. Asante sana kwa ujumbe mzuri. Lakini pia watazamaji wetu nao hawako nyuma, unajua wanaandika jumbe zao hapa, wanataka kufahamu mambo kadha wa kadha. Sasa huyu ameonekana takwimu zake sio za kutisha sana alipokuwa Mamelodi Sundowns, kwa maana ametumika kwenye michezo michache. Msimu mzima na mechi 30 unakuta amecheza labda mechi 8, 10 mpaka msimu unaisha. Pengine hauoni kwamba hii inaweza pia kuwa ni riski sana kwa Simba kumchukua mchezaji ambaye alikuwa sio regular starter kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns?
Unajua mpira wa kibongo ni tofauti na mpira, na sehemu aliyokuwa anaicheza ni sehemu ambayo alikuwa kuna wachezaji wakubwa zaidi yake yeye. Kwa ndio maana alikuwa hapati nafasi ya kucheza.
Sawa sawa.
Na ukiona michezo aliyocheza wanatuonyesha kuwa kacheza michezo 8, hana assist wala hana goli.
Yes. Yes.
Ila tuna uhakika akija Tanzania kuna baadhi ya wachezaji wakija Tanzania wanakuja hawana majina lakini wanaondoka na majina. Kwa hiyo tunategemea kuona ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi.
Okay. Kwa hiyo unaamini kwamba Simba ndio sehemu yake sasa ambao anakuja kutamba. Ah, okay. Na yule beki Rushine De Reuck vipi naye? Maana taarifa zake watu wanamgwaya sana, wanasema kwamba huyo mechi 2, mechi 5 hayupo, mechi 2, mechi 5 hayupo kwa sababu ya injuries. Hii kwa upande wako pengine imekaje? Japo ana
Hawatakiwi kuweka mazoea katika mpira wa miguu.
Okay, waache mazoea.
Waache mazoea, wanatakiwa wa focus tu kuangalia atakachoenda kukifanya, kwa sababu anaenda kukava nafasi ya Shemaloni. Kwa hiyo tunategemea ni mtu ambaye atakuwa hakosi katika hiyo michezo.
Sawa sawa. Kuhusiana na Neo Maema akauliza ni kweli anakuja unyamani? Bwana, taarifa zake ni kwamba rasmi Neo Maema anakuja Simba, na kama ambavyo tuliwajuza siku nyingi zilizopita kwamba Neo Maema anakuja Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini kama atakuwa na kiwango kizuri ambacho kitawaridhisha pande zote tatu, kwa maana Mamelodi, Simba pamoja na mchezaji mwenyewe management yake, basi inawezekana wakafanya mazungumzo ya kuongezeana mkataba. Lakini kwa hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba mchezaji huyo yupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini akiwa anajiandaa na michezo ya CHAN ambayo hapo kesho watakuwa uwanjani. Nadhani kesho ni nafasi ya wanasimba kuweza kumuona. Kwa wale ambao walikuwa hawajawahi kumuona, wamtazame vizuri kesho, wanamfahamu bila shaka.
Yeah, na unajua katika michuano ya Chani ndio unakuta wachezaji wengi wanajifua ili waonekane na waweze kujiuza vizuri. Kwa hiyo tunategemea atuonyeshe kitu ambacho hata mashabiki wa Simba wakimuona watasema tumempata mwamba huyu hapa.
Okay.
Yeah.
Tumesajili mchezaji mzuri au garasa, itajulikana.
Yeah.
Okay, sawa. Wana Simba, kesho ni siku ya kuweza kumtazama mchezaji wenu ambaye atakuwa uwanjani kwenye mchezo wa timu yake ya taifa ya South Africa. Anaitwa Ana Mshana, anauliza vipi Khadim Diaw kuja Simba? Ameuliza hivyo. Bwana, kuhusiana na dili la Khadim Diaw, unajua Diaw ni yule beki wa kimataifa wa Mauritania ambaye alikuwa anaitumikia El Hilal Omdurman, na unafahamu Omdurman walikuwepo kule kwenye ligi ya Mauritania pia msimu uliopita.
Yeah.
Sasa yeye ni beki wa kushoto ambaye anaitumikia timu hiyo ya El Hilal Omdurman. Na ile El Hilal Omdurman baada ya Ibenge kuondoka, kuna wachezaji wengi sana ambao pia wanaondoka. Na kwenye nafasi ya Khadim Diaw kuna beki ambaye amesajiliwa kutoka TP Mazembe. Sasa kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye kuweza kuondoka. Na kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tayari alishafikia makubaliano rasmi na klabu ya Simba, na tayari alikuwa ameshaanza kujifunza baadhi ya maneno ya Kiswahili. Maneno kama mambo, kwema, alishaanza kujifunza funza wakati akisubiria makubaliano baina ya Simba na El Hilal Omdurman. Lakini kwa taarifa tulizonazo mpaka hivi sasa ni kwamba Simba hawajaendelea tena na dili lake.
Yeah. Na ukiangalia ndo mchezaji ambaye kwenye tetesi za Simba na hisi ndo alianza kuongelewa sana ya.
Yes, alikuwa ni mwanzo mwanzo kabisa.
Na ni mchezaji ambaye walitegemea atakuja kuziba nafasi ya Zimbwe Junior, kwa sababu hata ukiangalia mechi anazozicheza na jinsi anavokava nafasi yake vizuri, kwa hiyo unaona kuwa ana uwezo wa kukava nafasi ya Mohamed Hussein.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya Simba na Khadim Diaw bwana, ni kwamba hakuna tena mazungumzo yanayoendelea baina ya Khadim Diaw na Simba. Kwa hiyo sasa wana Simba, dili la Khadim Diaw tunaweza tukasema kwamba huenda likawa limekufa.
Yeah.
Tunaweza tukasema hivyo limekufa.
Yeah, tunaweza kusema hivyo kwa sababu tunaona kuna baadhi ya mchezaji aishatambulishwa na tunategemea kuona mchezaji mwingine anaenda kutambulishwa kwenye hiyo nafasi.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Jonathan, yupo kule na timu kule nchini Misri akifanya mazoezi. Yeye alikuwa kwenye ile timu inaitwa Modern Sport au Future.
Yeah.
Sasa yeye anafanya mazoezi na kikosi cha Simba. Inawezekana yeye akaingia pale kwa sababu tayari wameshamsajili Anthony Mligo. Pia inawezekana yeye akaongezeka kama backup ya Mligo kuelekea katika michuano ya msimu ujao. Hivyo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na nilikuwa namjibu huyu dada Ana Mshana ambaye aliuliza kuhusiana na Khadim Diaw. Lakini mwingine anauliza, Aden John anasema vipi kaka, Neo Maema ni mnyama kweli? Huyo ni mnyama. Wathibitishie, pengine mimi hawaniamini. Neo Maema.
Hamna pingamizi. Neo Maema aishakuwa mnyama tayari, kwa nahisi tunategemea kuona after Chani anakuja kutambulishwa.
Baada ya CHAN.
Yeah.
Na taarifa zake ni kwamba baada ya CHAN au timu yake ikitolewa anajiunga na Simba moja kwa moja.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Na huyu anauliza, anasema kaka, naomba huyo dada anipe taarifa kuhusu Man U. Amekuona umevaa jezi ya Manchester, bila shaka anafahamu una taarifa zao. Baadaye kidogo kwenye taarifa za kimataifa utafahamu. Sawa.